Bodi ya Wakurugenzi ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tunduma imeteuliwa na Mheshimiwa Juma Aweso, waziri mwenye mamlaka na dhamana ya Wizara ya Maji, kuwapo madarakani kuanzia tarehe 16 Aprili mwaka 2024 na itamalizika majukumu yake tarehe 15 mwezi wa Aprili 2027. Ni matumaini yangu kuwa bodi itatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria, taratibu, kanuni na miongozo. Mji wa Tunduma ni wote ni mashahidi, unakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji. Kwa sasa huduma ya maji ndani ya mji wetu inapatikana kwa asilimia 44.5, lakini malengo ya serikali mji wetu upate huduma kwa asilimia 95 kwa upande wa mjini, na kwa upande maeneo ya vijijini iwe ni asilimia 85 ifikapo mwaka 2025. Napenda kutoa wito kwa bodi mpya ambayo tutaizindua leo kuwa waadilifu, kuwa wazalendo na kuwasimamia watumishi wa mamlaka kufanya kazi kwa bidii na kwa weledi ili kutoa huduma kwa wateja na huduma iliyo bora. Aidha, natoa wito kwa bodi ya maji kutoa maelekezo kwa watumishi wote wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira kuendelea kuwahudumia wateja na kutatua kero za wananchi kwa wakati wote na kugawa maji bila upendeleo.
Changamoto kubwa ambayo inayokuja kukabiliana nayo ni hali ya upatikanaji wa maji. Serikali mwaka jana ilileta fedha ili tuweze kuchimba visima kwa ajili ya kuongeza uzalishaji, lakini changamoto iliyojitokeza ni kwamba tumeweza kuchimba mpaka mita 250 kwenda chini, lakini maji chini ya ardhi inaonekana ni changamoto. Serikali ina mkakati wa kuleta maji kutoka mto Momba, na hii ndio itakuwa suluhisho kubwa la kuondoa changamoto ya maji katika mji wa Tunduma.
Jukumu langu kubwa hapa la kwanza ni kuhakikisha tunaongeza upatikanaji wa maji. Tunaongeza kwa kufanyaje? Kwa kutafuta vyanzo vipya na kuviendeleza vile vya awali ambavyo vimeshatafutwa. Tumepata katika taarifa kwamba kuna kisima kimechimbwa kinazalisha lita 25,000 kwa saa. Hicho pekee tukikiingiza katika mfumo, karibia robo ya mahitaji ambayo tunayahitaji hivi sasa yataenda kufikiwa. Miradi mingine miwili ya chemchem na ule mradi wa kuendeleza eneo la Uhuru Nyerere, kwa ujumla wake utaenda kutatua changamoto kwa watu zaidi ya 80,000. Hilo ni la upande wa upatikanaji wa maji. Lakini cha pili, kwa maji haya yaliyopo tunakwenda kufanya survey, house survey. Kila mteja wetu mwenye maji tuangalie matumizi yake ya maji, tuangalie ulipaji wake wa bili, then tuweze kujua maji yetu yanapotea wapi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.